Kwanza siku ya campaign hao wanasiasa hu fake life sana. We tangu sahii tumekaa hivi off late tumeona dimples za Sakaja. Umecheki kama hata akipiga siku hizi smile hadi fike huku hivi unaona hadi dimples zake. Zilikuwa tools za campaign, ile ilikuwa kufake. Ilikuwa fake life. Hawa sasa wanakuwa wao sasa wakunanga wananga nini? Hawa sasa hizo vitu zote wa ubonga. Wanasiasa ni kwanza lifestyle zao.
Mosiri atakukujia.
Ai.
Yaani umesema dimpo za Sakaja zilikuwa za campaign.
Sisi zilikuwa za campaign, wewe ushaiziona tena? Ah, awo.
Merry, Merry, Merry Christmas.
Wagwan. And a prosperous happy 2026.
Ushafika huko mbele.
Bana jo nashangaa naona Dapa man area.
Eh, Damaman.
Eh man, ako area.
Amedu? No, si kazi.
Oh, ni mboka.
Ni mboka, si ni
Karibu na ndio kwani ameanza kupoteza utamaduni na mila na desturi.
hawaja change. Nilikaa naye chini nikampatia ultimatum.
Eh.
Kama utachagua chagua makazi.
Meza ni mila na desturi zimenini.
Ai, alishaniambia sasa mkopa nilikuwa nataka ako hati ndiposa niendeko nyumbani.
Eh. Eh, eh. Eh.
Alishaniambia hizo vitu.
Alikuwa shaji ni? Ah, ndio nashangaa wale kwani kuna eh.
Si hapa. Si hapa. Nilishaambia Dama wanachague. Kaambia si unakulanga kuku hapa.
Eh, ndio ni ku.
Mbio ni ya nini?
Eh.
Because unajua saizi Christmas kitambo venye ilikuwa si venye iko sahi.
Eh. Ah, Christmas sasa imebadilika wewe sasa Christmas imebadilika sana.
Yes. Kitambo kuku ilikuwa ina siku ya Kristi.
Eh.
Chapo siku ya Kristi.
Yes. Soda.
Fanta orange.
Ndio hizo. Na si ati unajua siku hizi ati watu wanabuy ati 2 liters 2 liters.
Ai, ai.
Christmas, utamu ya Christmas ni kubaiwa kila chupa chupa, unacheki?
Chupa yako.
Eh, machupa zako zako tu.
Kwanza kuna hizi video ya machupa, hebu check hizi machupa. Ndio hiyo.
Eh.
Hizo za kuvuta alafu unanyonya.
Ni za kunini unanyonya. Basi mambo ya kubuy ati daso za plastic haidai. Hiyo ni kupoteza mila na desturi walai.
Sahii Christmas imechange because hata ukiangalia vitu watu wanakula Christmas ndio vitu watu wanakulanga daily. So unashangaa, okay, Christmas tunadishi.
They do.
Because kasa hii ukiangalia Wakamba wameharibu dignity ya chapo. So wakawa wanapika chapo daily Nairobi.
Daily.
Hakuna Mkamba juu kupika chapo.
Walai.
Si ndio?
Eh.
Waluya zile mguu za kuku na
Mi hata naona watu waningi wakuwa wanapimiwa ile unga ya chapo wanaweza buy per day. Eh, kwange wewe huwezi pitisha unga moja per day yenye unaweza buy.
huwezi pitisha, yes.
Eh.
Mguu za kuku, vichwa za kuku, nini zile maubongu Waluya wanazikula kwa ghetto, zimejaa mtaani.
Ndio hizo manini maurenge ndio hizo zimejaa mtaani nazo. Eh.
Sasa unajaribu kuangalia uko zile za ai.
Hakuna kitu special about Christmas.
Luku.
Eh.
Okay, sasa mimi ndavaa nini? We unaweza vaa nini?
Eh,
Wewe sikia. We bado unaweza kuwa na luku ya Krisi.
si ndio, si I mean bado naweza bado niko nayo, si lazima niende Eastleigh.
Mi sasa mi
Eh, ai lazima Eastleigh mamwevo hapo.
Shavco jeans nini nini.
Eh, hizo mbaya.
Sasa mimi sasa siku ya Krisi navaa.
Sasa una juu sutiko umevaa daily.
Suti nimevaa daily.
Yaani hakuna makuzo ndio hao mnapata nao daily mnapiga sherehe. Sasa hakuna ati hata ile hakuna ile ati kupatana ati.
Siku hizi hata wacha kupatana na makuzo. Siku hizi watu wana
Walai.
Amuna boundary baba.
Watu ai.
Mpaka ma cousins.
Mimi nakwambia mali imefika ancestors, nakwambia ancestors wakaamka saa hii wanajiua warudi kwenye walikuwa walai, juu wanaweza shangaa vitu zinaendelea hawajaiona walai.
Ai, mumeharibu.
Lakini hiyo ndio utamu ya Christmas.
Mumeharibu. Yeah.
Eh, Christmas ni manjavati pale, kukula fiti.
Yeah.
Kuku kwanza na njavati haiwezi kosa hata kama zimekuwa lakini lazima bado tu zikue hapo kwa lineup.
Watu wapige pige, wapige pige tu.
Eh.
So unaona mimi pia nimeanza mapema, niko na avocado juice.
Sasa avocado juice pia wewe na wewe acha. Chris sasa
Na kunywa avocado.
walai, mimi niko na kanini hapa, niko na tumaji hapa. Lakini unajua
Maji gani?
December nayo usikiona mtu na kachupa ka maji usisikie kiu ati utake ati kukapiga ati.
Ah, Kartelo.
Eh?
Mbona kana shine shine?
Eh? Nakwambia ukipatana na maji ya mtu December karibu na Christmas usi
Kartelo, umeanza mapema.
Ai, lazima unajua pia tuko happy because the king is being born.
Yeah. So Merry Merry Christmas to all of you guys. Unaona tumeprocure mpaka mti ya Christmas hapo.
Mpaka Christmas tree. Sasa mnafanya nini after Christmas?
Eh?
Mnafanya nini after Christmas?
Sina ngoja Christmas nyingine.
Asi naweza wasundia basi hadi next Christmas.
Yaani Kartelo nataka kuiba mpaka mti ya Jesus.
Eh? Hapana, si ni ya kusunda. Eh?
Okay, where do you draw the line? Is there a place like, okay, unaweza iba kwa church?
Sasiko.
Inalingana ni chachiko gani, unajua kuna chachiko zinakaanga serious, kuna chachiko inakaa nini nini.
Winners Chapel.
Ah, Winners Chapel nayo mimi, Winners Chapel nayo, Winners Chapel hadi kikapu ndaingia ingia nayo. Winners Chapel si ni ilikuwa occupy hiyo some time back hiyo fulani. Hiyo nayo naweza, hiyo nayo ako mafutani. Huyo nayo ako ngima.
So where una like line ile kusema hii haiwezi. Ushaibia mokoro wako?
Line yenye niko nayo tu labda hapo sasa kwa Mokoro.
Eh.
Mokoro tu. Lakini Mokoro pia si ati unadhani nilijua PS na nini? Nilijua PS na nini na sikuwa na PS.
Eh.
Ai, si hapo mawengi za PS zilitokanga hapo, lakini sasa I know better.
Mm.
Sasa siwezi mtoka, lakini tuseme hapo sijaweka ati boundary iko tu kwa Mokoro.
Mokoro wa morio wako.
Huyo sina ai, huyo vibaya sana. Mbaya sana.
Mkipata na choche.
Mbaya.
Rara.
Lakini sasa hii hitilafu sasa unajua, lakini sasa hii wera imekuwa mboka imekuwa mbaya.
Yeah.
There is advancement of technology.
Yeah.
Ma CCTV, nduthi ndio hizo, nduthi ndio hizo matenje, alafu siku hizi mamokia.
Oh, so shida ni kuonekana. Mm.
Mamokia siku hizi hata matululu ndio ziko on demand.
Oh.
Tululu.
Oh.
Ah, si mamokia, unajua mamokia mtu anapiganisha kumbe ina nini unakujiwadi.
Truck.
Sasa siku hizi tululu ndio ziko on demand sasa.
Ah. Tululu ndio mboka.
Sasa tululu sahii matumbo sahii ukiona kama tumbo sahii wewe tu jua utafanywa mbaya.
Nyoka.
Lakini sina boundary hata kibro. Ai kibro nje.
No, mimi nimekujuanga, mimi nakanga, I monitor all my things. Because I know it's nothing personal, it's just business.
Ai, si ndio ati mtu anatuwekea ati wagido.
Eh.
Tunaenda tuna hiyo wagido, unapata wagido hadi na wagido iko soko mbaya.
Wagido imebebwa ikachange ownership.
Ikachange ownership.
Unakaa mimi kubwekea. Ati ina kaumbwa yangu hii. Kawe
Una ai ishakuja ishabadilishwa hadi ishaingizwa mtaa, ishakuwa street.
umbwa gani? Mimi naitwa Tusker. Nitoka kwa Bosco. But it's the Merry Christmas to everybody who's watching Zabe Maze.
Yeah man.
And of course, also we have a Happy New Year to all of you guys, Maze. We wish you all the best.
Yeah man.
Don't drink and drive.
Yeah man.
Drink responsibly. Be your brother's keeper and respective helmets to be worn in the respective heads. Yesu amezaliwa na tuko na video ya Yesu ndio hii.
Comment za watu mitandaoni zinasemaje kuhusiana na huu muonekano wako?
Comment ndio hivyo hivyo ndugu yangu, kama unavyoziona. Yesu wa kuchaji, sijui Yesu wa nini, sijui mwenyewe ananichanganya. Yesu mwenyewe juu ya maji sitembei, maajabu hamna tena. Hivyo mwanangu.
Wanakuita Yesu akuchaji.
Ameni mwanangu, Yesu wa kuchaji, sijui Yesu wa nini. Naambiwa. Ila wapi miujiza hamna ndugu yangu, nchi yenyewe sinaiona.
Wengine Yesu wa jioni. Ya jioni.
Ameni.
Watu wanataka upako ndugu yangu.
Kulipa kidogo kidogo. Yesu Poli sijui, Yesu wa Kambo, yani yote majina yangu haya. Noma sana mwana.
Sasa unaniua mbavu. Wauna wanakuita Yesu akuchaji, Yesu wa kulipa kidogo kidogo.
Chaji, Yesu wa mikopo sijui, yani Yesu wa Alibaba ambao ukiagizwa Alibaba ndo nakuja mimi sasa. Ameni yani.
Okay.
Yeah.
Na wewe unawajibu vipi? Huwa zikukate hizi message.
Mimi sababu kutoka nakuwa ujue mimi sijakuwa tu kama mti, mimi nimekuwa yani nimepita cha napita yani toka udogoni ile.
Ai kwani ni Yesu wa wapi kwani ni
Ujiona huyo Yesu hapo?
huyu ni Yesu, huyu naye huyu si Yesu huyu.
Yeah, Bwana Yesu eh. Nakupe ndo huyo.
Ai hapana.
Bwana Jesus was black.
Who said so?
Eh?
Hakuna mambo ya
Kwani Jesus hakuzaliwa Amerika?
kwa nini sisi tulipelekea wazungu good news? Ni hao walituletea, walikuja hadi kututrace hadi huku choche. Ingekuwa ni sisi story yao, ingekuwa ni story yao, sisi tungekuwa tunapeleka story kwao.
Teknolojia. No, ni teknolojia.
Wacha nikwambie kitu moja na watu, wacha watu wajuange na mkae mkijua hivyo.
Walikuwa na information. Yeah.
Wacha hivyo kuna kwa tena sijui ati watu wanabishana ati sijui ati kaa Biblia watu wako ndani ati walikuwa Afrika ama walikuwa wazungu. Hawa watu walikuwa wazungu. Sawa?
Kwa Bible.
Watu wote wenye walikuwa kwa Bible wote hakuna Mwafrika, hakuna mtu black hapo. Kitu yenye inafanyikanga ni sisi wa Afrika tulikuwa na story zetu zenye zinafanana na za. For example, shaisikia ile story ya Lwanda Magere na Samson. Unacheki?
Oh, Lwanda Magere ndo Samson.
Lwanda Magere tunaonanga venye si hata yetu si ni Gushodo, si ndio si alikuwa mtu mwenye nguvu nini nini.
Yeah.
Gushodo akakaa ndio akajua kivuli ukipiga mavidevu hivyo. Si ndio Samson bado alifanyangwa. Stories zinafanana, kuna kwa na ile tulikuwa na story same, lakini Hii ya Bible ni yao, hizo Samson alikuwa wao. Sisi tulikuwa na Lwanda Magere lakini hao walikuwa na Samson. Hakuna kwa Bible hakuna mtu anakaanga hadi ako na tabia za Mwafrika. Hakuna mtu ako na tabia za Afrika.
Ai, wacha bwana.
Wallahi tuanzie hata Genesis, Adam mwenyewe.
Ah.
Adam alifanya nini? Alikuja akaambiwa na mama kula matunda akaikula. Wewe venye unajua wazee wa kitambo wa hii Afrika, kuna mtu anaweza sikiza bibi? Kuna mtu angesikiza bibi ati amwambia ati nimeambiwa hivi na hivi na hivi ati akubali? Hakuna. Hakuna mtu kwa hiyo Bible anakaa tabia za Kiafrika.
Aya. Jesus.
Jesus.
Si ndio huyu?
Ai, Jesus kwanza yeye mwenyewe hata angekuwa Mwafrika unadhani history yake, hii ministry yake yote ingegeuka kuwa mboka. Atengeneze makali alafu ati anatengeneza tu watu makali hivyo for free. Wacha kwanza hivyo, kwanza angekuwa Mwafrika kwanza hiyo makali yeye ndio angezima kwanza kwa hiyo harusi. Hiyo harusi yeye ndio Mwafrika ni anakata. Mwafrika juangi ati zile ati vakwatika za wazungu ati anaweza baiki mzinga ati akikujanga tu jioni ndio anapiga kasho.
Anaeka kidogo.
Mwafrika ni yote iland.
Lazima mzinga ishe ndio ujue sherehe imebamba.
Lazima iize. Ati Yesu atembea juu ya maji Mwafrika, si kwa kwanza tunaogopanga waba. Ati anatembea ati juu ya waba usiku. Kwa hiyo Bible hakuna mtu Mwafrika. Ule Joseph fulani mwenye aliuzangwa na makibronje wa kwake.
What do you mean Joseph fulani? Ni Joseph unaita hivyo?
Si wako Joseph Mbwekse. Kuna Joseph sasa mzae wa Yesu na Joseph ule mwenye alikinda.
Suseme tu Joseph mwenye aliuzwa Egypt, si Joseph fulani.
Si ndio si wako Mbwekse. Sasa unasema huyo fulani mwenye huyo mwenye aliuzangwa na mabronje.
Sawa, sawa.
Huyo mzee aliendanga akaenda sijui master wake mwenye alimnunua kama slave.
Potiphar.
Kidogo kidogo ati amebaki siku fulani yako kejani peke yake na mama wa Potiphar. Mama wa Potiphar amemwonyesha ni aje?
Furumbanya ndio hii.
Mafurumba ndio hizi.
Rambisha, gurumisha.
Nikembeshe.
Yeah.
Unasikia Joseph alidharisha. Unaambia kuna Mwafrika angedharisha. Mwafrika una hii ndio opportunity. Ujue hizi ni opportunity ya kutoka block, si kusikia tu poa, kusikia poa na kutoka block at the same time.
Unaomoka na una
Jo, ati jango ikararisha. Uniambia kuna Mwafrika, Joseph hapa hakuna Joseph.
hapo yeye Joseph alinini by the way.
Huyo si Mwafrika. Huyo labda tu akueti alikuwa.
Na kwanza si Mjaluo hata.
Sasa mtu anakaribia, sasa mtu anaweza kuwa amekaribia labda Solomon. Hapo kwa so saba hapo anaweza kuwa alikuwa alikuwa anaweza kuwa alikuwa Mjaka.
Solomon alikuwa Mjaka. So unasikia anaitwa Solomon. Unajua Mon, so, Mon ni women kwa Kijaka. Solomon, Solo.
Hakuna Mwafrika kwa hiyo Bible mzima. Ati Paulo na Sila. Paulo na Sila wanadhani kwa Afrika ati wangeomba watoke jela. Kwa tafuta hongo walambishe maaskari jela watolewe hao corruption.
Wangelipana.
Sisi corruption iko kwa damu. Ati tuombe ati hadi jela ifunguke.
Aya, Moses na nani na Aaron.
Moses. Moses kwanza, Musa kwanza hawezi kuwa, Moses hawezi kuwa alikuwa nini? Musa hawezi kuwa alikuwa hata yeye Mwafrika hata kidogo.
Unasikia story ya Burning Bush? Moses alikuwa anaongea na Burning Bush. Anaona bush inaungua kama hii iko na mnare na yungui na inakubongesha na unaibongesha.
Kwanza venye sisi tunakuwa na survival instincts zingine za juu.
Teke.
Uende upatane hivi na moto inabonga, moto inabanja inakwambia utoe viatu.
Balai huyu alikuwa mzungu. Yeah.
Ule alikuwa mzungu.
Wazungu ndio kwa na hiyo curiosity ya ufala. Oh my God.
Ndio huko angalia, oh my God, let me see.
There's a bush.
Hata ni
It's not on fire.
ati sijui ule mjanga walionanga ati punda imeongea ati akwema asikie punda imebanja na asimame hapo.
Balaam. Naitwa Balaam.
Na asimamie ati punda imebanja na asimame hapo.
Kikopey ndani.
Keuti. Anga hakuna kusimama, angesimama hapo.
By the way, tabia zao ziko strange. Tabia zao ziko strange.
Tabia zao, acha nikwambie hizi tabia zao hakuna nini. Hakuna mtu angesema ati apigane na Goliath ati
Kemoda. Na wa Chinese.
Hata hapana, hata Bible wa Chinese haina. Hakuna mchinku hata mjamo. Wewe sasa kama ati kukuwe na mchinese kwa Biblia, unafikiri pale venye Moses alibadilisha fimbo ikakuwa nyoka, unafikiri nyoka ingebaki?
Ai.
Ingekuwa Kiroma, ingekuwa ni wachinku. Ingekelewa tu hiyo fimbo. Ai, sijui hata ange separate Red Sea na nini. Mimi sijui angegawanyisha hiyo bahari na nini juu ingekuwa ingekuwa meal. Ai, ingekuwa ishageuzwa meal.
Ingeenda.
Kitambo man.
But hata ukiangalia hata Jesus na disciples wake, ati imagine blacks wa Afrika mboga mtu 12 wanafuata tu morio fulani tu. Ai. Hawangefuata.
Aba angemfuata.
Kila siku, kila siku.
Ati unaniambia ati msafiri fulani amekuja ati ameambiwa ati wacha mboka, I'll make you fishers of men. Ati wacha kuwa tax collector, ati usiku wangu na ati Mathayo wewe usiku wangu unaokota ati pesa ati unifuate. Hakuna Mwafrika hapo angekubali ati atoke mboka ati anaenda ati kufuata.
But ule mwenye aliuza Yesu na 30 bob.
Nani?
Mimi siongea juu ya karaoke.
Hapana, bado huyo ni mlami.
Si anaitwa Judas Iscariot.
Bado huyo ni mlami. Mlami ni wanafuatangwa na guilt. Unafikiri kama si unasikia aliuzanga alafu akaenda huko mbele kufuatwa na guilt, sijui anaenda ati akaenda kujinyuria.
Akajimada, yale anguka kichwa ikapasuka.
Mwafrika ni anakukinda na
Na above the head.
unampata ako sherehe mbaya sana na pesa yenye alikuuza nayo. Mkenya arudi nyuma ati asikie guilt.
Yeah.
Hakuna guilt angesikia.
Ingekuwa nare. Okay.
Hakuna mtu hiyo kwa hiyo Biblia alikuanga ati mlami. Mwafrika. Sioni Mwafrika. Mimi sioni mtu anaweza jenga safina siku karibu miaka 2 ati anajenganga tu Mwafrika fulani ati.
Anajisukuma tu kila siku anapiga tu safina. But kuna mwingine mwenye anajenga actually. Kuna mwingine sijui dunia ilikuwa inafaishe last week kama which day I saw it. Shelton, ukipata hii video iweke hapa. There's a black man mwenye alitokelezewa na in some country in Africa. Ni Ghana ama ni wapi? Ni Nigeria. Alitokezewa akaambiwa flood ina come, atengeneze tena safina ingine ya kuokoa wasee.
Lakini unajua pia ai, lakini zingine nazo sasa hizo zingine ni mangwai.
Ameijenga bro. Nani
Za zingine nazo
Nani ukipata hii video iweke hapa Shelton, ipandisha.
So it's a man claiming that he received messages from the Most High above. You heard me? From God, saying that the world is supposed to end in the next couple of weeks. And he said it's his duty to save everybody that he can. And he is building the next Noah's Ark. You heard what I just said? He is building an ark to hold people like Noah's Ark so he can save people when the world ends. Mind you, this man's name is Ebo Noah. You heard what I just said? Noah, like Noah's Ark, Noah. This man is saying that he got word from the Most High that the end of the world is going to be on December 25th, 2025. I'm not saying this. He's saying that he got word from the Most High above that the world is ending on December 25th, 2025. So this man so-called build 8 arks. And I know you all saying, how is he going to save the whole world? Because they're saying that his arks only hold 5,000 people each. But get this shit here. He claims that one of his arks that he built will be able to hold 600 million people. And of course, you know the people that don't believe is cooking him. When I say cooking, they cooking him. What I forgot to mention was this man is from Ghana. And he said, if you are not from Ghana and you would like to come to Ghana, you're welcome. You are welcome to come and get on that ark.
Ai, zingine nazo ni mangwai juu. Unajua siku hizi pia wameleta ma strain noma noma, zingine zinakuzwa kwa greenhouse. Ai, hizi zingine hapa ni hizi zingine ni kuchizi walai.
Yeah. But speaking of ngwai, kuna wasanii kama hao walikuwa wameshika ngwai ati wameona Uhuru ati Mombasa Road. Hebu cheki video.
Rais, tuko loyal jo. Tuko loyal, tuko loyal. Tuko loyal bana. Nani? Mweshi wetu, mdosi wetu, Rais Ruto. Mdosi wetu. Lazima. Kuna bulba hiyo. Hiyo gari. Kuna bulba eh.
Mama mheshimiwa.
Ati mara ni Uhuru, mara ni Ruto, wamechanganyikiwa, hata huoni ni nani ako hapo ndani.
Maana ni hapa asi wana nini tu, kinara ni kinara tu. Unajua kinara yuko, kinara ni the same yani thing, unacheki.
Yeah.
Lakini mimi najua nashuku ni unye.
Kwa nini?
December ni December. Unye, huyu ni unye. Raundi kama hizo. Ingekuwa Sunday tungesema ni kinara.
Umesema ameonekana Friday Mombasa Road.
Friday Mombasa Road.
Hebu tuangalie Mombasa Road, tuko na Tunnel, kuna Quiver, kuna Captains. Ukifika hapo kuna Whistling Moran, kuna Lost Village, ukirudi hivi Kitengela kuna 411, kuna 034, kuna gani ingine? Expressway Lounge,
Kifanje bado inaitwaje kifaru?
Kifaru Lounge.
Kwanza hiyo sasa, kwanza hiyo unajua kwanza nani, kwanza na kadi nikaa Luta bado anatambua Luta usikii bado. Ukiona hadi hiyo nayo convoy ukiona imetoka hivyo December. Huyo si mwingine huyo.
Huo si mwingine.
By the way, hapo nimekubaliana na nyinyi.
Huo si mwingine.
The one and only El Presidente, Mr.
Huo Muigai. Muigai.
Above the Hills, man of the people.
Kama hakuna form huwezi mcheki.
Yes.
Kama hakuna form huwezi mcheki.
Kama hakuna form we sahau.
Huyu ni mtu wa December, unasikia Januari hata hujaimuona, hujaisikia ati ameonekana ati mahali akispottiwa.
By the way.
Hapa nakwambia ni Tenje alipigiwa hivi one time.
Pull up.
Akaambiwa ni aje uko wapi? Uko ai unafanya nini kejani man? Utawala, si hapo sijui ni njia ya kuingia na huko Utawala. Manzi ndani.
Ndani. Lakini anaipiga mpaka Utawala.
Manzi alafu sasa unajua sasa yeye kwanza ananibamba si ati juu sasa ati yeye ati ni buda ati sasa ati anaendaga ati kila saa tu ni mahali za ati mahali kwa kibuda. Ni mtu mwenye sasa yeye ni mtu mwenye anaingia ingia mawarosho. Unacheki?
Anapanga kazi.
Anapanga kazi huko. Mimi sina shai kwambia nishaipatana na yeye warosho si mara moja ama mbili.
Wacha, wewe unanibebanga aje Kartelo?
Nani? Ai mimi nilimwambia unasema nini?
Ai.
Nakwambia unasikia hizo matime kwanza ni akiwa bado kinara, sio si ati hadi kwanza saa hii. Tulipatana naye Mukuru. Saa 9 ya usiku.
Kwani alikuwa amekuja kwa affordable housing?
Hapa.
Saa 9 usiku.
Si ndio?
Wewe ukapatana na kinara Mukuru akifanya?
Si ndio? Si alikuwa ametoka nini? Alikuwa ametoka kuna si sijui alikuwa ametoka tu mastra zake huko. Alikuwa si alikuwa ametoka tu manini zake, sijui mastra zake za wapi wapi. Hiyo siku hata iko recorded, alipitia ngadi kuna radio station alipitianga hapo hiyo siku, ilikuwa community radio huko Mukuru magizani saa 10 ya usiku, akaenda aka surprising ma news anka. Hebu ndatumia Shelton ndio nini. Alikuwa anga huko machoche magizani.
So ni wewe ndio ulikuwa naye.
Unaona tulimuitishanga hivi tunamwambianga yeye mzito hata si tu hadi hadi za tools. Wewe unasikia alituwekeleanga kabanda. Kabanda hivi.
Mkanunua nayo nini?
Ai si tuli niningi tulienda tukajipanga. Ilikuwa kibao, ilikuwa ka kadhate hivi. Tuambia nini pa.
30,000. Inatoshana hivi.
Si ilikuwa kanatoshana hivi.
30,000 inatoshana hivi.
Ilikuwa ya Kenya.
Hey, Kartelo.
Lakini huyu ni wa mafo. Mimi naona nikaa unyeza zingine alikuwa anakumbushangwa yeye ni kinara. Labda alikuwa anamkanga hivi sa.
By the way alikuwa anasahau.
Walai.
Unye alikuwa anaamka anasahau, anaambiwa, ni aje buda. Unajua kuna press inangoja address ako, huh?
Labda kwanza alikuwa anamka hivi anaona njege hapo kando yake kwanza anataka kutoka mbio anaambiwa tulia man.
Ni wako.
Huyu ni wako ndio anakuchunga man. Sasa rada jana unajua jana unajua manze jo zimenini zimeritipo mbaya.
Nimeritipo mbaya. Speaking of watu wa kutoa form, kuna huyu landlady anatolea watu wake form, cheki hivi desa. Ya sasa hao ndo malandlady wenye tunataka sasa.
Manze kwa hivyo ni landlady.
Yeah.
Ah, mimi ndo nilikosea kwenda kukaa kwa landlord. Mimi ndo nilikosea na kaa. Ona sasa vitu zingine watu wanafanya by the
Yeah. Tafutanga landlady. Ma landlord unajua wanakuwa na roho ding ding ding. Tafutanga landlady ukilia kidogo anakurumia nini nini.
ya walai. Ah, mi landlord wangu sasa hizi ona vitu zenye watu wanafanya by the way, na uko hapo pia wewe sasa kazi yako hapo ni mtu akichelewa na siku moja unamzimia stima, sijui unataka sijui kung'olea mtu mlango.
Actually kung'olewa mlango na kufukuzwa nje na landlord wako is a crime, eh?
Ni crime.
Yeah, it's an illegal thing. They are not by law.
Eh.
They are not supposed to do that.
So unajua mimi niko na watu 16 naweza sue. Kama ni illegal walai mimi si unitafutie lawyer si hadi ubanje na nini na
Umefunga nyumba za hii ama ni kitambo?
si saa hii, si watu wenye washainifanyanga hivyo mbaya sijui
Wacha iende, hiyo ishapita.
si mimi na mround kwani amehama si plot yake iko tu mahali penye ilikuwa.
Wacha iende.
Kwanza unaweza nitafutia malawyer kama wale wenye fulani walikuwa wanakudhigiza last week, walikuwa wanaitwa nani, si nitafutie hadi mjamo wanakaa wamebonda.
Cliff Ombeta na Dunstan.
Kwanza walikuwa kwanza wanakaa stima hao wanakaa nare bunda si bonje si nibanjie na mmoja.
Ale ni moto, moto. Ndakupanga na Cliff.
Shida hata huyo landi hata akisukuma sijui kama
Ndakupanga na. But kama huwezi afford rent, uta afford Cliff.
hapana sasa ni nini.
Just putting it out there.
Lakini sasa ai
Hauwezi afford rent, uta afford Cliff.
si anaweza nini si anaweza cheza tu kiasi. Mimi naweza msikizia.
Rent yako ni pesa ngapi?
Wao wenye walikuwa wananifungia, so walikuwa wananifungia. Huo kwanza kuna fulani hapo tulizigizananga mbaya sana, alining'olea hadi mlango, ilikuwa juu ya miti 4.
Rent ilikuwa pesa ngapi? Rent yako ni 4000.
Ilikuwa ya miti 4.
So nilete Cliff Ombeta akurepresent kwa kesi ya thao nne.
Sasa shida ni Cliff Ombeta hata anaweza tutetea vizuri, hata judge anini aseme huyo landlord ani compensate. Lakini sasa pia kama unalipisha keja za mbili utani compensate. Utani compensate aje?
Hiyo kesi yako unajua inaenda wapi? Kwa small claims court. Those are petty, petty. Hiyo yako hata itaki, yako itaka tu arbitration. Yako ni ya kwa chief. Hiyo hata tunapeleka hiyo ni kwa chief tu kusema haya landlord Umemfungia mlango, fungua kifuli atoe nguo zake.
Yangu ni ya kwa chief.
Juu nyumba haina eni, ni hiyo tu. Speaking of, Waluya wameanza safari, nini nini nafanyika?
Eh. Mm. Mm.
Kuna hii story iliwaka, kuna deri alipoteza kifungu ya gari, cheki hii video.
Dereva, sisi tunakupea mama tatu akushughulikia. Turuhusu. Turuhusu mama tatu akushughulikie. Juu unaleta mchezo, utaka aje huna kifunguo wewe, my friend. Turuhusu mama tatu tu kushughulikia hapa.
Mlango imekuja imefunguliwa vizuri.
Turuhusu wanaume tukushughulikia, utaona kama tumekuonea.
Si ni huyu nisema huyu jamaa amechukua.
Nani? Wewe ndio
Unajua sisi hatutembei na ufunguo wako bana, sisi ni abiria.
Sasa funguo sisi tumepeleka wapi? Tunakupea wamama wakushughulikia, dereva wewe.
Na wewe mbona unachukua kifunguo? Wewe ni driver?
Nani amechukua?
Wewe ni
So the story is wamefika base, unaona ile choni huku, choni huku, choni huku, wamama ni huku, tuko na nyama na kuku na maziwa mala, nyama na kuku na maziwa mala.
Mm. Eh. Eh, ami siwezi relate, unajua ushago wetu ni wana.
Oh.
Ushago wetu ni hata ni mimi ushago wetu nienda na nduthi hadi saa zingine.
Ai, then haujui raha ya safari.
Ai, si nikaa hivi nikaa hapo Irima nione kuna muri wangu hajabeba hiyo siku sana ako tu hivi. Naambia niaje sinungeke ngata ya driso tufike ocha.
Ai.
Tunaenda tunafika mshadha nasalimia muguks naekewa maziwa kwa chupa nini nini nabeba mandizi na moka.
Ah. Then I think us wenye ushago zetu ziko mbali, we don't appreciate it enough. Huwa kuna karaha.
Mm.
Kwanza unajua, acha nikupe story.
Mm.
Sasa safari inaanzanga hivi.
Mm.
Unapanga wiki moja before, unasema mimi nitaenda home next week.
Next week.
So ndabeba nini?
Eh.
Unaanza kupanga panga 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 panga.
Mm.
Alafu fare sasa hii unaanza kuuliza masi. Nani ulienda home ni ngapi? Ni 1500, mimi nilipata 14, mimi nilipata 13.
Eh. Eh.
Ukienda mapema unapata 11. So unatafuta thao mbwekse.
Eh. Ndombekse. Eh.
So thao ni ya fare, thao ni ya kuset set, alafu 500 ya kuingia mtaani.
Mm.
Sasa unarauka pale Machakos bus stop.
Mm. Mm.
Mapema. Unaenda gari imejaa, gari imejaa, gari imejaa, ngapi ngapi ngapi? Wapi Kisumu, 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 leta thao mbili.
Eh.
Ah, mimi sina thao mbili.
Eh.
Uko na ngapi? Nini nini nini? Mnafuta mimi niko na thao. Ah, hiyo tu haiendi, kukali. Ah, twende.
Eh.
Unashtukianga mzigo isharushwa juu na isharushwa ndani ya basi.
Eh.
Hatujui umerushwa aje ndani ya basi.
Eh.
Na ya mtu ashafika, leta leta leta, basi inatoka saa na ukakatiwa tikiti. Sasa nikitoka saa 1 asubuhi.
Mm. Eh.
Tikiti inakatwa, unapatiwa tikiti yako, umepeana thao fwa.
Inachomoka.
Una realize kumbe wasi ameka kwa basi ni wasa kufinya squad.
Mm. Mm. Ay, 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 ay.
Ni wewe ndo customer wa kwanza.
Ni wewe ndio customer wa kwanza. Ah, sio seti kwanza wanakuwa na ufala.
Yes.
Unaingia hivi, kunatoka mmoja.
Kuna mtoka mmoja.
Eh.
So mtafanywa hivyo mpaka saa 5. Na unajua ulikata tiketi saa 1, sasa washachukua pake, hauwezi enda mahali na umerelax.
Mm. Mm. Mm.
Hapo kwa dirisha sasa kuna watu wa kuuza sasa makwencha, mabiscuit, manini, manini.
Eh.
Hey, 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 hey.
Eh, eh.
Pia umeangalia ukachukua kakwencha moja ukasema, mbele inaweza kuwa mbele pek.
Inaweza kuwa itilafu eh.
Ukaweka hapo na mabiscuit na njugu, umerelax.
Mm. Ah.
Kuna mtu pia mpita na githeri ukaangalia pia. Sasa imagine combination ya githeri, njugu, biscuit na kwencha.
Eh. Eh. Eh, umejipina hapo.
Umejipin. Unaanza tu njugu moja moja. By the time basi inaanza njugu na githeri imekatika.
Imekatika.
Basi ndio inaanza, basi inatoka kidogo, mnasikia mnabadilisha kwa basi ingine.
Eh, mshauzwa. Hadi nyinyi mko na hizo nini za kuuzwa.
Mshauzwa. Yeah.
Mimi kama unasikia kwetu ni hapa wana na niuza ngwa mara 5.
Ndio hiyo.
Nauziwa ngwa hapa Gedho, nauziwa Witeithie, nauziwa Keno, nena naenda kuuziwa tena na huko ndani.
Ndio hiyo. Wanasema hii gari haijajaa but kuna ingine imejaa muingie. Sasa ile kitu ulikuwa umeselect mapema nzuri, so utapata hiyo.
Mm. Mm.
Sasa unaenda alafu Mungu akusaidie usikae kwa dirisha ijifunge na ni msimu wa mvua.
Mm. Eh, ay, ay, ay.
Bro, umekaa hapo baridi, mvua, kila kitu.
Eh.
Haya, alafu Mungu akusaidie usikae na mama ako na watoto watatu na amelipa kitimo.
Kiti moja. Na ako na kibag bado.
Mama amekaa baga ako nayo, amebeba mtoto mdogo ananyonyesha na wengine wawili, so mmoja amesimama, mwingine amesimama, mama ameweka hapa naye amekaa kwa kina amebeba huyu.
Oh, kibag eh. Mm. Mm. Kwanza shida hapo kwanza hata huwezi kula chips yako vizuri.
Alafu anza kuangalia
Kwanza eh.
bro, first anakutupia ngori, unasikia, swambia anko akubebe.
Eh.
Swambia anko akubebe.
Eh.
Watu wanakuangalia hivi. So kale kakwencha kako unakatoa unataka kasip, watu wote wanakuangalia hivi.
Eh. Niangalie hivi.
Swambia anko akupe. Sasa automatically you are a family man bila kujua umebeba huyu huku, umebeba huyu huku na amebeba huyu hapo.
Eh. Unakwa mm. Eh.
Alafu anza kupiga nayo story.
Eh.
Oh, mimi mzee amesema kazi imekuwa mingi sana, ametuambia tu tuende nyumbani nini nini kidogo kidogo, mastori zinababu unapata yanatukuku Butere.
Eh. Eh.
Sasa tena hapo kidogo anakuomba simu, anataka kupiga tu simu, ana credit. Sasa hii ni familia yako.
Eh.
Safari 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 safari, mtoto anasikia kupupu.
Eh. Eh.
Siwambie anko akupeleke. Sasa unajua yeye amebeba mtoto sasa she's hands are full.
Eh, ay, ay, ay. Eh.
Sasa niona shuka na mtoi, mnaenda nyuma ya basi, mtoi anawachilia, alafu sasa hakuna tissue.
Eh. Eh. Mm.
Sasa ni wenda ujipanga venye utapanguza mtoi because unapanguza akirudi tena harufu unarudi nayo.
Ah, yeah. Narudi naye.
Sasa tena umebeba mtoto, sasa tena safari inaendelea.
Eh.
Mnafika Nakuru kushuka choo huku choo huku choo, soda na chai na juice na nini na nini.
Nakuru sasa ndio sasa ya eh.
Base ya kupose sasa watu sasa ingia sasa washroom nini nini wakule.
Mm.
Sasa hapo ule mama na watoto hawajashuka.
Mm.
Wewe umeshuka?
Mm.
Wewe umeshuka sasa pale Nakuru. Sasa hapo ndo sasa kuna raha sasa.
Mm.
Chipo nini nini nini, lakini hauna pesa ya kuafford hizo vitu.
Eh.
Sasa wewe unauliza mtu, "Mko na chapati?" Tuko na chapati.
Eh.
Chapati pesa ngapi na chai? Unapiga chapati na kachai.
Eh.
Ama unasema because umeogopa basi sikuache.
Mm.
Sasa unachukua take away, labda umbaika chipo kamoja nini teke teke nini, umerudi kwa basi.
Mm.
Sasa umeingia na harufu ya chipo wingi.
Eh.
Unaingia papo unapata wale watoto wako pale.
Wako pale tu wanakaza wanasikia karibu kachipo wanaanza smile unaanza kuninia hapo.
Kuangalia wanasema kuangalia hivi.
Eh.
Alafu kale kadogo kanaanza kulia.
Eh. Eh.
Sasa unalia, mimi nitatoa wapi pesa ya chips? Sasa mama yao anakuchapa na guilt tripping.
Ala eh.
Unalialia, mimi natoa wapi pesa ya chips? Na wewe wacha kuniangalia. Mimi nakaa niko na pesa ya chips.
Eh.
Si mlikula kabla tutoke Nairobi? Si mlikula kwa nyumba?
Eh. Hujatosheka? Eh.
Amukushiba, si mlikula ugali asubuhi?
Eh.
Sasa hapo sasa wewe uko guilty, uko na chipo moja nini nini. So inabidi sasa upatie watu. Upatie watu hii sasa.
Unawapatia tu. Eh.
Alafu safari inaendelea. So inakuanga hivyo, unafika Kisumu mguu imekufa ganzi.
Aya ya. Mimi sasa kaza hizo before unajua before mfike sasa hiyo Nakuru. Si tulikuwa tushamaliza get together.
Wewe hata ushaanza kurudi Nairobi.
Watu washaanza kurudi, kuna watu hata washaanza kuingia kwa magari ni kuround wana round.
Na hata Kisumu haikwangi no mwisho. Unashukia Kisumu alafu sasa watu sasa wanajipanga.
Oh, sasa Kisumu sasa ndio kaa sasa ndio sasa tena sasa unaingia.
Dispatch.
Ay ay ay.
Wale wasa kwenda sasa Gekosh, wakwenda wapi, wakwenda wapi, wakwenda wapi.
Eh.
Pia sasa wanapanga panga kazi. So inakuanga hivyo.
Eh, uko na
Sasa hii story imefanyika, huyu jamaa walifika base hiyo.
Mm.
So si watu wametoka choo huku choo huku choo huku, dere akachomoka, msa akachomoka na kifunguu. Juu alijua dere saa nyingine wanatoka wanakuachanga.
Mm.
Mimi nimeachwa kitambo, mimi nimeachwa nikabebwa na basi tofauti.
Wanaweza kuacha bado wakiona wadau wataki.
Nilikuwa natoka Kisumu ama nilikuwa natoka Nairobi.
Na sasa unaenda na hiyo na unalipa inabidi umetoboka tena ama.
No, si unabembeleza tu alafu wanaona venye umechanganyikiwa. But mimi nilisimamanga na dere mpaka kafika. Kuna kaka kachuma kana kwa mlango ukiingia unapanda zile stairs, kuna chuma inasimamanga hapo hivi.
Eh. Eh. Sasa ulisimama hivyo hadi nini hadi kutoka Nax?
Alafu dere place nilikuwa naenda. Yes, niliachwa. It was Nakuru.
Ah.
Either I was coming Nairobi ama going back. Hizi mabasi za kitambo hizi zilikuanga kitambo ilikuwa hata hauwezi afford pesa ya Eldoret Express buda.
Eh. Eldoret Express ndio ilikuwa kaa first class sasa ndio ilikuwanga.
Bro, ukiingia Eldoret Express Japan Special.
Mm.
Ai, we ni VIP bro.
Wewe sasa wewe ndio kubanja, wewe ndio kusema.
Si tulikuwa na panda zingine mali ndio mafruits ama matunda gani ya?
Mm.
Lavender hizo majina hizo za kitambo hizo. Na sasa umebagain hiyo siku hata nadhani nilibebonga sina 500.
Eh.
Umebagain kuna 500 ni nini, ukaambiwa haya mtu akikaa utasimama.
Eh. Ah.
So huyu ilikuwa hivyo, huyu msi akatoka na kifunguu ndio wasimwache. Nakwambia mambo ilichemuka.
Ndio asi nini, wallahi labda alipiga mahesabu akaona nini nini.
Aliona ataachwa.
Lakini ndio na understand kwa nini watu pia wamejam hivyo. Kama safari ni hivyo pia unaona watu wenye wamekulia dere moto.
Yeah.
Ah, lazima kama safari inakaa hivyo basi pia lazima ukuwe umejaa gas, lazima ukuwe umejam vibaya sana.
Lazima yes.
Lakini unajua kitu moja hata nikwambie, na by the hata ndio nimekumbuka. Unajua hata by the ndio nimeonanga wachekio form ya kuchukua magari stage, ama hujaonanga relationship zinakaanga hivyo hiyo kuchukua gari. Walai kama uko mafutani unachukua gari fiti, unacheki kama hauna ngima unachukua unacheza na budget yako. Unaweza enda uuzwe, unaweza enda ufike hapo ni news umepewa na kwa gari ingine.
Zinakuanga hivyo. Yes. Inakuanga hivyo.
Walai. Sasa unasikia lakini hawa majango hawafai kunini hivi, hawafai kubonda hivi kwa sababu kila kitu hufanyikanga for a reason. Anataka venye wamedelay hapa hiyo kifungua juu nani ameificha. Labda ina prevent na kitu ilikuwa ihappen huko mbele.
Yes.
Unajua saa zingine kwa hii maisha tunaonanga kitu imedelay tunaanza kujam.
Yes. Yep.
Unajam kumbe ulikuwa una preventiwa na kitu.
Ulikuwa unasaidiwa.
Unaenda kutoka kijana unashinda mbona sipati kufuli. Nakwambia una delay una delay unazunguka hapo dakika kama mbao. Kumbe ungeenda before hizo dakika mbao ungeenda upigwe ngeta moja safi. Ilikuwa kuna kitu ilikuwa ifanyike kwa njia lakini ka
Most people never see it that way. Me, nowadays, the way I live my life, I always know everything will happen for a particular reason. And I make peace with everything.
Walai.
Unaona kama venye walidelay hapa hivi, labda kuna ngori ilikuwa inafanyika huko mbele.
Eh, labda kuna ngori ingewapata huko.
Yeah. Ni venye tu Mungu pia zangi toka nawaambia ni aje maguys hapa mbele ni hivi na hivi na hivi.
Eh. Eh, si ndio maana unaendanga unachanganyikiwa changanyikiwa hivi kidogo kidogo unashindwa unakosa kuchomoka na hii gari unasikia kumbe hii gari hata ndio ilikuwa na ngori. Kidogo kidogo umeachana na mtu unaanza kulialia hapa kumbe mtu ndo alikuwa akuweke depression through 2 months to come. Yaani sasa hii unaweza ona kitu imekatika uanze kujamu ufikiria ati ni kudelay ni kuchelewa unachelewa kumbe Una preventiwa na kitu hatari kwa mbele yako. We, hayo inafaa kunice.
Yes. So mtulie, mtulie. Mungu alikuwa anafanya mambo yake. Alafu huyo Mluya alipotea na kifunguu.
Lakini Walunje pia naona kwanga hii nchi bila Walunje ingekuanga boring.
That's true. Imagine bila Dapper Man.
Imagine walai.
Now you have a million of them.
Yeah.
People are just happy.
Manze imagine unaenda hivi unapata nduda hapa man, unapata na winjao.
Different places.
Yaani watu yani bila sijui bila Walunje tungekuwa tunaishi aje hii Kenya wala.
Ingekuwa tricky.
Ni noma.
Kuna nini that nilikuwa nataka ucheki ya huyo MP wa Thika anaitwa Alice, alikuwa na set. Hebu cheki video za. Nakwambia hii video imeleta story, watu wanajama ati oh, yani waheshimiwa pia wana set. Oh, waheshimiwa kawa wana set mazee, si tunafanya nini?
Wawa.
Sijui nini nini nini.
Jo.
Ai, nakwambia watu wamezua.
Wanashindwa kama ni waheshimiwa wanafanya hivi man na mraia wa kawaida. I mean sina huanga hivyo, si maisha yuko anga fake tu, si ni faking faking faking.
Yeah, watu wamezua.
Hata wanasiasa si ni kwanza wanasiasa kuna watu wanaishi fake life kama wanasiasa.
Hao ndo wanaishi most.
Politician wana fake every day na kwanza hata yao kwanza wafichangi. Kwa nini promises ngapi walikuja wakatupatia 2022 na sasa wajazitimiza? Hiyo siku fake. Tulikuja tukaambiwa sijui oh sijui nini.
Preach, brother, preach.
Yeah, hiyo si ni kufake. Kwani hiyo si ni fake lifestyle?
Because they promise also the fake lifestyle that they can never deliver.
Yes, ndio wanakuja wanatu promise fake lifestyle yenye hawata deliver.
Mimi mukinichagua, mimi mukinichagua, mimi nitaweka barabara zote mpaka shamba zenyu ndapiga lami.
Eh. Nitapiga lami ati ataweka cabros kwa shake. Kidogo kidogo ndio mnasikia hata aonekana. Hiyo si ni ku fake life. Hata kwanza siku ya campaign hao wanasiasa hu fake life sana. Wewe tangu sasa tumekaa hivi off late tumeona dimples za Sax, za Sakaja. Umecheki kama hata akipiga siku hizi smile hadi fike huku hivi unaona hadi dimples zake. Zilikuwa tools za campaign, ile ilikuwa ku fake. Ilikuwa fake life. Hawa sasa wanakuwa wao sasa wakunanga wananga nini? Hawa sasa hizo vitu zote wa ubonga. Wanasiasa ni kwanza lifestyle zao.
Mosiri atakukujia.
Ai.
Yaani umesema dimpo za Sakaja zilikuwa za campaign.
Sisi zilikuwa za campaign, wewe ushaiziona tena? Ushaizisikia tena mahali? Ushaiona ngati mahali zime nini? Zimetajwa. Zilikuwa tu za campaign. Wanasiasa ni watu wana fake sana. Hadi kama huyo Wajackoyah sasa alikuwa anajifanya mrasta. Wajackoyah kumbe hadi kulangi kigode. Na unaona lakini yeye alikuwa amejifanya fake, amejifanya mrasta cha ukweli. Ati yeye nikiingia nitalegalize, ndio tungemchagua. Hata hakuna kulegalize, ingelegaliziwa.
Umejuaje kuli kigode?
Ayo Wajackoyah kwetu tumepatana mara ngapi choche? Kinawaka hivi kigunga hivi naenda kumpatia chain hivi ati anakataa ati nipitishe. Wajackoyah alikataa chain yangu. Si ati ni walai kinakisha hivi tunajambia hata tuko na Wajackoyah ina diere tunasema bas sasa leo kiende chain Wajackoyah big up yourself 2027 tuko na wewe kimoja.
Iende chain.
Kinapitishwa ati anasema ati atumiangi hizo vitu. Ati yeye ni msee sober. Sasa unacheki si ni msee alikuwa hiyo kitu yote yenye alikuwa anaongelea si ni fake. Hiyo rasta yake yote si ni fake.
Okay.
Unacheki? Hao sasa hukuanga watu fake sana, ma politician. Watu imbo sana. Kila kitu yao tu ni fake.
So watu waache kuwa na wasiwasi. Waache kupeleka Alice Ng'ang'a mbio.
Ati wana
Ni mambo ya kawaida.
ni mambo ya kawaida hiyo. Unasikia ngati mzee alikuwa ngati hii pande, akitolewa hiyo pande mbio tena unasikia anasema ati ile pande hata haipendi.
Ni mbaya. Inakuanga hivyo.
Yeah.
Akiwa na the ruling party, tunafanya kazi, tumefanya kazi, tumefanya kazi. Akienda opposition, hawafanyi kazi.
Hawafanyi kazi.
Akitolewa opposition aingie huku ndani, tunafanya kazi.
Yeah. Fake lifestyle.
Fake everywhere.
Yeah.
It's been a beautiful, beautiful year doing Zabe with you guys. Nataka pia tuone Kemeu ametuambia nini international news kwa hii episode ya mwisho ya hii mwaka.
Yeah man. Yeah man.
Yeah, hebu cheki.
Welcome back. Welcome back. Of course, my name is John Kamau, and I'm giving you international news, what is happening in our world. Of course, it is December. A lot of things been happening. Na nyinyi wote mmeenda ushago. Who are you left out? Mmetuacha na akina nani? Oh my goodness. Anyway, when you go to Ushago, make sure that you pray and have a beautiful Christmas. Okay? By the way, if you want to listen to a best song, by the way, for Christmas, by the way, tunajua zile ya Jingle Bell. So there's a new song, by the way, by Single Mai. You have to listen to that song, by the way. It's so beautiful, by the way, guys. So it's so beautiful. Listen to that song. I'm telling you.
Anyway, moving forward, a lot of things has been happening. Twende Russia. Let's go to Russia. Okay? So Russia government has decided to shut down electricity and internet during night. Okay? This is because due to low birth rate. Okay? So Russian people are not producing a lot of babies because they are glued in internet, in screen. So the Russian government come with a plan on how to increase birth rate. So they have decided to, in a usiku, they will no internet. Okay, can you just imagine? That is crazy compared to Kenya. Kenya is 24 hour. Hata ukate stima. Hata sahi right now, that some people are doing wanajaribu kuongeza dunia. It is crazy. Anyway, Russia, we hope that will work. Anyway, moving forward, let me take you to Europe. For the first time, can you just imagine? People say that beer haiwezi kupeleka mbali. Beer. But for the first time in history, yeah? Watu wa Murima, a man known as David Munyua has made an history. Can you just imagine the first Kenyan man, okay, to participate in a dart? That is hiyo kitu ya kurusha nini. Can you just imagine? And this has made history because this guy, the government didn't support this guy. Can you just, huyu jamaa alipanda, alienda na fare yake. Watu wa Murima walimchangia aende mpaka champion. Ameenda mpaka Europe. And I'm telling you, this is great. This is amazing. And all right, let me tell you something amazing about that. Okay? So Chelsea team is calling for him. Can you just imagine? Chelsea, watu wa Chelsea wamemuita. Aende aone the real game, aone sasa game. Can you just imagine for being a fan? Yani Mungu akisha kumark ni hivyo. Oh my God, I love this. Anyway, pia sisi tungoje blessings zetu. Anyway, moving forward. Finally, IShowSpeed. IShowSpeed, he's coming to Kenya. So let's learn how to back. But then, you know, he'll, woo, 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 woo. IShowSpeed, by the way. IShowSpeed, we are waiting for IShowSpeed to come to Kenya, and this will be great, by the way. And Kenya, we have to come with a surprise. Tunataka kubuyia the alien shoes. Unajua napendanga zile Crocs zake, hizo Crocs atoangi. So we have to come with those Crocs. Juu huyo jamaa aende pahali kokote, that guy, it doesn't change that shoe. I don't know, maybe it's a good luck shoe. Hey! Anyway, Speed, we are waiting for you in Kenya, bro. We are so ready for you, and we're gonna, you know, we love you. Kenya, we love you. Moving forward. So right now, United States of America, kama wewe umetoka Africa or, you know, anywhere in the world, if you want to go to United States of America, you have to give out your experience of 5 years in social media. Sasa kama ushaitusi Donald Trump, bro, you're not getting in. Okay? Kama ushaisema kitu mbaya kuhusu United people from United States of America, bro, you're not getting in. So ni kubaya. Okay? So anyway, so mi naenda next week, so pray for me. Miss day to Trump. So I will be, yeah. So pray for me. Anyway, John Kamau reporting on Zabe on Obinna TV studio. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We love you so much. And God is with you every time. Okay? So see you next year. We come.
All right, so that is Kemeu with International News. I hope that vibe imewaleta vizuri sana. Kuna huyu mzunye, sijui kama umemuona, anauza nini? Maze life imemchapa jo. Anauza chai na mandazi. Hebu cheki video.
Hapa hakuna chai, hakuna mlami ana si hizi vitu nashinda nikikwambia. CIA mall. Huu ni mall. Mlami anakujaje kuuza chai huku? Ni nini na mlami hata $1 ni one, sijui ni 120. Hata akipiga hivi simu home atumie hata nini, hata $50.
128.
Unataka kusema hawezi enda Soweto aanzishe maisha? Eh? Anauza anawatia uzengiai.
Anauza chai.
Hakuna nini hapa. Hakuna chai anauza hapa. CIA Mall.
Hivyo ndio venye umeichukua.
Acha si hivyo hawa lami ukacheki nilikwambia hawa lami wote uko cheki cheki huku hivi. Kwanza hebu angalia venye huyo madam ni msafi hivyo, alafu niambie ati anauza ati kahawa. Ati anauzaje kahawa? Hakuna nini, hao ni CIA. Na by the CIA, if unajua baadhi wanaweza kuwa hata wanaote. Unajua CIA wao monitor kila kitu, hakuna kitu inawapitanga, wanajua kila kitu inaendelea. Sikieni CIA, mwache kunyambisha. Hizo sasa ni method gani mnatumia?
CIA wasikii Sheng.
Waizi. Si wako na unacheza na CIA, CIA wako na nakwambia computers zao. Wanaweka hivi speech hivi ikiwa ya Sheng hivi ina nini ina translatiwa inakuwa ya Kilami. Hakuna CIA, hakuna teknolojia wana, CIA hakuna kitu haizi sikia. Sikieni nyinyi.
CIA wanasikia Shembeteng.
Si ndio? Ai, wataka kusema hizo ma systems zao, hizo ma programs zao hivi, wanaweka hivi voice hivi kwa computer ina translatiwa.
Ai, Kartelo.
Acha wako na ma technology zingine advanced mbaya.
Sawa basi waongeleshe ba.
Sikia manze, mwache hizo. Sasa mkiletanga hivyo walami huku hivi hivyo kimangoto tunawamezea. Sawa, tushawajua na hatuwezi kubali tuwape information, tushajua walami wako mboka gani. Fanyeni aje? Kujeni niwaonyeshe Riang. Niwaonyeshe venye mtakuwa mnaingia mission na hata mtu asiwashuku. Juu za hizo vitu wanafanya si mtu anawashuku ati sijui amekuja ati sijui kuna mlami amekuja ameanza kufanya fanya TikTok hapa. Tunakuona. Sijui kuna mlami amekuja hapa, sijui ati anakuja huko mtaani ati anajifanya ati ni tourist. Tunasoma rada zenyu. Mle mwake na sisi. Wa coordinate with us. Sisi wa kwanza wenyeji huku. Unajua sisi kwanza tunaweza wapigia kazi safi sana juu hakuna mtu anaweza tushuku. Mimi naingia mahali hivi na nini na penya info, natoka na information nyingine kibao sana. Lakini ati mlami ati ashinde amezungusha huku hivi ati chai ati aleta information. Hapo mna band. Hapo mna band. Hizo ni vitu za CIA hizo.
Hivyo ndio venye unaongea na CIA.
Si ndio? Ai, sio nini? Hiyo nayo wana.
Direct to Langley, Virginia. Haya CIA mmesikia Kartelo.
Yeah, jo.
Yes.
Na sisi CIA tu hadi nani, hadi hawa huku local. Wanaitangwaje? Ah, naitangwa CIA huku local.
Na yes.
NIS. Hadi hao pia waache kuplant wao watu wao kimangoto mangoto. Jo. Tunajua tunajuanga yani tutajua msee real. Ati msee ako hivi kwa nduthi na stage hivi.
Mwambie tu
Ushaona sio kwa nduthi hivi kwa stage. Gari ikifika ufanyanga nini gari yote ikisimama? Wote wanaruka wanakuja wote wabahatishe. Nisa anasimama tu pale, gari inakuja tu hata haezi move.
ananga customer.
Ananga customer hata haezi kimbia. Unacheki hawezi itana hata waitani yani kwa mboka yao. Hakuna mtu anaita ati wadhi ati wa.
Ati mtu anauza mturana ni msafi.
Aya, anauza mturana ni msafi. Unataka kuniambia hapo hivi? Hey, wewe bebe bebe.
Hey, yeah.
Jo. Hadi ama yani wewe tu jua ati msee anakuja ati anakuja kuhubiri kwa hiyo soko ya hapo mtaa daily.
Tumewajua.
Na si ati si tu mtobokea. Mimi naona ngadi ile ni nyeupa kikapu yake sinaonanga mangovo zitu patupo hapo. Yaani hata kwangi mboka ya nini amrushie.
Anasoma mama wa soko.
Anakuja hapo hivi anapiga nini, anapiga sermon kila siku.
Yes.
Tunamsoma hapo, hakuna nini. Hapo hizo tunajua vako.
All right. So there you have it. That's the match we had for today for Zabe. It's a holiday season. Pia tumeshaingia holiday zone. So unaona ameshavaa top ya bichi.
Yeah man.
Kijana ametulia tulia pale.
Yeah man.
Hata si pia tumetulia, tuna zogo. Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas and a prosperous 2026 bana.
Yeah. Comment, like and subscribe. We out.
Kabisa. Wolande.